By the way, tukiondoka huko, let me take this opportunity na muda huu kumpa big up Ali Kiba, ambapo Ali Kiba ametutangazia kwamba soon atakuwa anatoka na jinsi zake, miwani, vinywaji vya energy ambavyo vitakuwa vina jina lake.
Mhm.
Nafikiria this is a very good step. Sisi tulioko kwenye hii industry tunachukua muda wetu kabisa na kukupa hongera. We love to see and we can't wait to see this.
Big up to Ali Kiba.
Yes, but at the same time kuna some dramas zimetokea kwenye hii nguo ya Ali Kiba.
Shuka aliokuwa amelivaa au mtandio alikuwa ameuvaa, kama alienda kuwazima kwa whatever mwandani, au tunaweza tukasema alienda kwa bibi yake akaazima ule mtandio. Mimi ule mtandio kiukweli kabisa kutoka moyo niliupenda.
Yeah.
Kilichonikwaza kwenye ule mtandio ni zile unfinished touches ambazo kwenye ule mtandio, kwa maana zile nyuzi nyuzi ambazo zimetoka zimefanya mtandio umeonekana too cheap on that outfit. Lakini kwa sababu alikuwa anaenda kwenye African Festival huko London, kwa malkia wa Uingereza, na alikuwa anataka kuonyesha Uafrika. Kwa hivyo ile style alikuwa amevaa, mara nyingi watu wa Egypt na watu ambao wanakaa kwenye majangwa majangwa wanavaga vile. Kwa hivyo alitaka kurepresent au kurepresent Uafrika wetu zaidi kwa wale ambao wanakaa kwenye sehemu za majangwa majangwa au sehemu za Warabuni Warabuni kule juu juu Afrika. So big up to you Ali Kiba, but zile unfinished touches za mtandio ndo zilinitia walaki.